Kocha Nabi ilisemekana kwamba anataka kupewa mkataba na timu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, lakini yeye alitoa matakwa kwamba anataka aondoke na benchi lake lote la ufundi, ambapo Kaizer Chiefs hawakuwa tayari, wao walikuwa na wasaidizi wao, ambapo alisema kwamba anaweza akafanya nao kazi, lakini alikataa. Na hivi karibuni tumeona kwamba Kaizer Chiefs wamemtangaza kocha mwingine. Unamwambiaje kocha Nabi?
Kwanza ni kocha mzuri, ni kocha ambaye kaapa Yanga mataji mawili mfululizo na tumeona mpaka kaenda kwenye shirikisho fainali. Mimi nasema ana haki ya kutaka benchi lake la ufundi. Unajua siku zote mtu ambaye aenda kufanya kazi sehemu fulani, ana watu ambao yeye anajua akifanya nao kazi mambo yake yataenda vizuri. Kaizer Chiefs wamekosea, hawajamtendea haki. Wangemwacha aje na watu wake ambao yeye anataka kufanya nao kazi. Wakishindwa kwenye hao ambao wao wamewekea target zao, ndio waje wamlaumu. Lakini anyway, maisha ni kokote. Kama amekosa Kaizer Chiefs, timu ziko nyingi. Nimepata habari nasikia kuna timu iko kwao, anarudi kwao kwenda kuvunja kwao. Ni kocha mzuri, ni kocha ambaye ana mbinu, ni kocha ambaye akiona timu imeelemewa, anajua aingie nani, timu ibadilike ipate matokeo. Kwa mimi nasema Nabi yuko safi na kama Kaizer Chiefs wamemzingua, wamekosa kocha bora na kocha mzuri. Huko anapokwenda atafanya makubwa zaidi.
Mashabiki wa Yanga wanasema kwamba Nabi kakosa nafasi, ni heri arudi Yanga kuja awe hata kocha msaidizi. Unaafiki hilo swala?
Wanamvunjia heshima na bibiani na vikaka vyene kumdharau. Yeye ndio alikuwa kocha mkuu na Yanga wamepata mafanikio kupitia yeye. Leo aje arudi awe kocha msaidizi, wewe umeona wapi? Mimi sasa maisha sio paka Yanga, wala sio paka Simba, wala sio paka Azamu. Maisha ni kokote. Ina maana akatoka pale na atakwenda kwao, atapata timu, atafanya vizuri na maisha mengine yataendelea. Katendea Yanga mengi. Kwa hiyo walitaka akae pale msimu ujao, sababu msimu ujao Yanga hawezi kuchukua kikombe chochote kwa timu ambayo Simba ilivyojipanga. Kwa hiyo wanataka kama waende wamdhalilishe msimu ujao, wamfukuze kwa ovyo. Mimi kocha ana akili, kaona mafanikio ameshapata, acha mimi niende kuangalia changamoto zingine za maisha. Yaani wao wanachofikiria mpaka awe Yanga, haiwezekani. Hata kwa kupia kwao pia kuna timu nyingi atakufundisha tu. Mimi sasa hivi alichokifanya Yanga ni kikubwa zaidi, kaacha historia kubwa, kaacha heshima kubwa. Nia yao arudi pale wakamvunjie heshima mzee wa watu. Hiyo kitu hakiwezekani.
Baada ya msimu kumalizika, wachezaji wengi sana Yanga walikuwa wanatakiwa na vilabu vikubwa akiwemo Fiston Kalala Mayele, lakini tunaona ili swala la Mayele kama vile limezimika hivi na Mayele bado anaendelea kucheza mechi za hisani hapa nyumbani.
Bado kuna msuguano na bado mambo hayaendi vizuri na bado kuna purukushani kubwa. Viongozi wakubwa wamemfuata Mayele na mke wake. Sisi tunafahamu kuna baadhi ya viongozi wakubwa wa serikali hii wameenda kwa mke wake nani Mayele, wameongea naye akasema nitaongea na mume wangu. Bado kuna vitu vikubwa wanashindwana. Kikubwa anachotaka Mayele aboreshewe mshahara na vitu vingine na mkataba wake uwe mwingine zaidi. Kwa hiyo ina maana wao hawamtendei haki Fiston Kalala Mayele. Ndio maana yeye anaamua kufanya vitu vingine kwa ajili ya matokeo mengine. Yanga wamefika mpaka hatua ya fainali ya kombe la shirikisho tumeona hapa. Wamechukua NBC tumeona hapa, wamechukua Azam Federation. Ina maana wanakosaje hela ya kukaa naye chini Mayele? Mayele kwenye program za Yanga nyingi za ushindi wa Yanga, yeye pia ndo kachangia. Kwa hiyo yule anataka aboreshewe mshahara wake kwa mwezi, anataka milioni 40. Kwa mwezi sisi tunafahamu, tunajua yote. Kwa mwezi anataka milioni 40. Kwa hiyo wanayumbishana. Mimi nasema Yanga si timu kubwa, Yanga ina viongozi wakubwa. Yanga kina huko nyuma ukiangalia kuna watu wakubwa tunawajua sisi wenye nchi hii ambao wao ndo wako nyuma pazia. Kwa hiyo ina maana watakuwa yule mtu kama ni mzuri wamboreshee mahitaji anataka yeye abaki pale. Wakati sasa anaondoka mpaka leo bado wanasumbuana kwa ajili tu ya maboresho. Sio mazuri.
Ukiachana na Fiston Kalala Mayele, kuna wachezaji kama wawili wanasema kwamba namba 6 pamoja na fullback mmoja wamegoma kuongeza mkataba wakihitaji kuondoka. Unahisi kwa nini wachezaji wengi kwa mafanikio waliyopata Yanga lakini bado wanatamani kuondoka Yanga?
Maisha, najua mpira ni maisha wa mchezo mfupi sana katika maisha. Bangala tunafahamu, nakutaja Bangala, Lomalisa na Nani yule Juma Shabani.
Juma Shabani.
Hao wote ndo wamegoma. Wakongo ni watafutaji wa pesa. Wakongo wamekuja hapa kwa ajili ya kutafuta pesa. Kwa ina maana muda mchache kucheza mpira. Baada ya hapo watu hawakuthamini. Wale wana akili na wale wanaelewa. Wanataka wale wakaa chini na uongozi wa Yanga, mkataba uwe mpya, waboreshewe wacheze Yanga. Maana wengi wamegoma. Bangala kaomba kuondoka. Nani wote omba kuondoka. Maana engineer kama na busara na kama kweli ni mtu wa mpira na kama kweli kacheza mpira, itakuwa wale akae chini. Eti kuna kauli moja kaongea, mimi sisi ni mtu mmoja tu ambaye tunaweza tukamlia abaki Yanga na Mayele. Ina maana wale wote hawana umuhimu. Ina maana wenzake hoteli washamlindishia, wanataka nini maboresho mengine mapya. Kama hawezi, Azam wapo, watu wapo na dirisha na kufunguliwa sasa hivi. Kwa ina maana engineer kama akiwapoteza wale Yanga msimu ujao si kama itakuwaje. Sababu ni watu ambao wametoa impact kubwa sana kwa Yanga, ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana ambao sisi tumeuona. Huwezi kusema eti mimi ni mmoja tu Mayele peke yake au wengine maana sio watu wazuri. Kwa kweli yule engineer sio mtu wa mpira. Ndio maana wale wanataka kuondoka Young Africans.
Mpe neno engineer.
Ajifunze, kama hajajifunza masuala ya mpira, kuna kusoma masuala ya mpira, akasome kidogo mpira, aelewe mpira ni nini, aelewe watu wanataka nini. Ina maana kila siku ni ugomvi tu, mara na Faisal, mara na wakina nili, yani kila siku anagombana na watu. Kwa hiyo maana inabidi atulie, aelewe watu wanataka nini. Unajua yeye ni mkurugenzi wa GSM, ni mbosi wa GSM. Mambo mengi kakaachiwa na Galabi asimamie yeye. Kwa hiyo anakula na gari nzuri na maisha mazuri, maana wenzake wafeli kwa ajili yake yeye. Maana wale wanamkumalia, wanataka mishahara yao iboreshwe. Leo huu mpira ni muda mchache, watu wanacheza muda mchache. Yeye asaidie mpira wa Kiafrika miaka moja, miaka miwili pia fanya ushakwisha. Kwa hiyo mtu hawezi akakaa sehemu moja akafa afu hamna maslahi, hicho kitu hakiwezekani.
Ukipewa nafasi ya kuchukua mchezaji mmoja kwenye klabu ya Yanga kumleta kwenye timu yako ya Simba, ni mchezaji gani ambaye unatamani acheze Simba msimu ujao?
Bangala mimi ndo roho yangu ile.
Unaiona wapi Simba msimu ujao?
Bara. Mimi naambia wana Simba, wapenzi wa Simba na wadau wa Simba, uongozi wa Simba umejipanga, kina Trage, kina Mangungu, watu wanaona nini cha kufanya. Simba inayokuja inachukua NBC, Simba inayokuja inachukua Azam, Simba inayokuja kwenye klabu bingwa. Mimi nakuhakikishia mjomba wangu, hii clip muitunze. Simba mpaka finali.
Simba mpaka fainali msimu ujao, ni maneno ya Rogers Simba hayo. Hii ilikuwa ni Sports Zone ya Sokatrend. Mimi ni Mr. Quality Kim Melo na hii of course ni Sokatrend.
Aboreshewe mshahara wake kwa mwezi anataka milioni 40. Kwa mwezi sisi tunafahamu, tunajua yote. Kwa mwezi anataka milioni 40. Kwa hiyo wanayumbishana. Mimi nasema Yanga si timu kubwa, Yanga ina viongozi wakubwa, Yanga kina huko nyuma ukiangalia kuna watu wakubwa tunawajua sisi wenye nchi hii ambao wao.